Ndio maana siku moja nilikuwa nahubiri nikasema nyumba ya mtu aliyeokoka kila kitu kinashiriki wokovu wake. Kila kitu kinashiriki mpaka paka, mpaka panya walio kwenye hiyo nyumba wanashiriki wokovu wake. Wanajua muda wa ibada, muda wa maombi, muda wa kwenda kulala, muda wa kuokota makombo. Panya wanasema sasa wanaimba nyimbo, wanataka kuomba, wanataka walale. Kwa panya anatikisa ndevu zake kwamba malizeni ibada niokote makombo. Wanajua na ibada. Lakini kwenye nyumba ya mpagani hawajui waokote makombo saa ngapi. Kwa sababu muda wanashuka ndio ngumi zimeanza. Kwa hiyo mtu aliyeokoka kila kitu kinashiriki wokovu wake. Na msamiati mmoja, vocabulary moja, haipo kwenye Kiingereza, ni ya kwangu tu, kwamba mtu aliyeokoka ana roho rahisi na vitu anavyovimiliki navyo vinakuwa vya kiroho. Ana viroho rahisi. Si yeye ni wa kiroho, ana roho rahisi na vitu vyake. Vikombe vyake vinakuwa vya kiroho, stuli za kiroho, sahani za kiroho, kitanda cha kiroho, kila kitu mle cha kiroho, vimekaa kiroho roho. Lakini mpagani kila kitu chake kinakuwa cha kipagani. Paka kafiriji kanakaa kipagani. Kanaweka pombe, vitu gani, yaani na kenyewe kanakuwa kalevi, kafiriji kalevi, yeye mlevi, magrasi malevi, vikombe vilevi, kila kitu kinakuwa kilevi. Akinuka pombe yeye, vikombe vinanuka pombe, friji inanuka pombe, kila kitu kinakuwa kipagani. Akilewa, watoto wote wameondoka. Akilewa paka tandiko, godoro linajua mzee amekuja amelewa. Unalikuta kesho limeanikwa nje. Unamuuliza mama, what happened? Asema, oh, watoto. Watoto wapi? Mgodoro wa 7 kwa 8 mkubwa namna hii, watoto wanalalia hapo wapi? Sema ukweli. Kumbe na litoto lina ndevu. Likilewa mpaka godoro linapata taarifa. Ndio maana ukienda kwenye nyumba za wapagani wakianza kupigana, kuna kitu kinakosa kushiriki vita. Kila kitu kinashiriki vita. Sahani iko kichwani kwa baba, sufuria linasema sahani sahani, mwiko wa kusongea ugali unasema wewe wewe wewe, viti, stuli, unakuta kila kitu kinapambana mle. Ukienda kuamua, ukiingia sebuleni unakuta kila kitu kina hema. Sufuria lina hema, makochi yana hema, stuli zina hema, kila kitu inasema vita ya leo, vita ya leo. Lakini Yesu akiwa Bwana akikubadilisha, kila kitu kinashiriki wokovu wako. Kwa hiyo dhambi yako haikuletei madhara wewe peke yako. Sasa fikiria, Akani, ng'ombe zinachomwa kwa dhambi yake, mbwa, paka, mahema, watoto. Kwa saa nyingine mimi nawashauri watu, ishi maisha matakatifu. Kama wewe hutaki, ishi maisha matakatifu kwa ajili yetu. Maana ukiishi maisha matakatifu umetusaidia sisi. Saa nyingine acha ulevi kwa faida ya mkeo. Nilisema juzi, hakuna kitu kibaya kama kuishi na mlevi. Mlevi ni majanga. Kama upo hapa nakwambia hivi, wenzako wanateseka na wewe, ni vile hawana kwa kukutupa. Ni vile hakuna soko la watumwa, ungepaswa upigwe bei ukajilewe huko. Lakini sasa hatuna kwa kukupeleka, tutaendelea kuishi na wewe. Unanuka mipombe lakini ufanyeje? Mama wa watu alishajiingiza kwako, ndio mke wako, amejikomiti, umezaa naye watoto. Hawezi kukukimbia, unakujumelewa, unanuka. Alafu unamwambia my sweet kiss me. Hey. Asema Mungu nisaidie, have mercy. Unaenda unabusu huko unasema Mungu wangu. Lakini ufanyeje, ndio mumeo. Na wachungaji walishasema vumilia katika shida na raha. Ndio maana nilikwambia kama Mungu angekuja atenganishe ndoa zote, Aseme una uhuru wa kurudiana au katafute mwingine. Unavyofikiri maisha unavyoishi, mwenzako angekurudia kweli? Au angeona hata kukodisha gari litachelewa, angechukua boda boda. Kwamba boda boda kimbia, usiangalie nyuma, maana nikichukua gari litapigwa tochi, nitasimamishwa. Chukua boda boda. Kuna wamama wanaishi kwenye mateso na waume zao, lakini hawana kwa kwenda. Alishajikomiti kazana mitoto, anawaza kuondoka, lakini anagundua hawa watoto namwachia nani sasa? Saa nyingine vitoto vikimsumbua na vishika masikio, anasema nyie watoto nyie, nateseka kwa ajili yenu. Baba yenu anisumbue na nyie mnisumbue. Ndio vitoto vinabaki, ha, kumbe baba namsumbua kama mama. Sasa hiyo mbaya zaidi, ukutane na mama mlevi. Unajua kuna dhambi wakifanya jinsia fulani ni kama zina heshima fulani hivi. Yaani kumkuta mwanaume mlevi ni mbaya, lakini pana kanafuu kidogo. Sasa ukimkuta mama mlevi na wamama wakisha kunywa, hey, we mama, yani wamama wakilewa ni majanga. Vitoto vinaweza kulala na njaa, vinaweza kuna, yani dhambi, madhara ya dhambi ni mabaya. Nyie mmeona kiongozi mmoja tu serikalini akilikoroga nchi nzima inaingia kwenye shida. Mtu huyu mmoja tu, mtu mmoja akilikoroga, wengine wote mnaingia kwenye matatizo. Dhambi ni mbaya. Kiongozi mmoja tu akienda kwenye matambiko akajiunga na hayo maroho, anatakiwa atoe kafara, mapepo inachukua basi zima. Wanakufa watu ambao ni innocent people, kwa sababu tu mtu anataka cheo fulani, mtu anataka kumaintain kitu fulani. Toa kafara. Kuna watu wanatoa mpaka watoto wao, anatoa kafara ili awe na mali. Sasa unajiuliza swali, unataka kuniambia baba yako alikuwa hataki mali? Kwani nasinge kutoa kafara wewe ili na yeye atajirike? Kama yeye aliamua kuishi maisha ya kimasikini ili wewe ukue, unashindwaje wewe kulea watoto wako? Alafu mtu anasikia faida gani kuwa na mali nyingi, alafu wakati wote anaona damu ya mtoto wake? Ukiendesha gari unakuwa kama unanyonga kichwa cha mwanao, ukiingiza gia kama vile umeshika mkono wake, ukila unatafuna vidole vyake, ukinywa chai unakuwa kama unakunywa damu yake. Yaani kila wakati unahisi damu ya mtoto wako inakusuta. Baya. Kwa nini ufike mahali dhambi ikikukamata? Kwanza dhambi inachofanya kitu cha kwanza kuondoa ufahamu. Kwa hiyo mtu anafanya hajali. Hajali kama kuna ukimwi upo, kusanya mwanamke huyu anamwacha, kusanya huyu anamwacha, kusanya. Hajali kama ukimwi upo. Na anasema hata nikifa hajali kazini. Sawa. Ukifa wewe hajali kazini. Hawa watoto uliozaa unamwachia nani? Maana duniani tunazaa kwa bajeti. Kwamba mimi nazaa watoto wanne watanitosha. Hasa na wewe ukifa, inabidi nichukue watoto wako niongeze kwenye wako wangu hapa. Na mke wako naye ni mtunze. Ufe kwa sababu ugonjwa umekuiba kwa bahati mbaya. Umeuma ugonjwa ambao hukutarajia. Unautafuta kwa nguvu zako na unaulipia. Unamwacha mkeo. Tena wengine anamwacha mke mzuri, anaenda kutembea na kamama akajulikani kanaenda kule, kanarudi hivi, alioga mwaka gani haijulikani. Kuna baba mmoja akasema, nakimbia kijiji sio kwa sababu nimefumaniwa, nakimbia kwa sababu ya niliyefumaniwa naye. Nikicompare to my wife ni vitu vili quite different. Mpaka watu wanasema ulimwacha mke wako mzuri huyu. Wanaume wenzako wanasema isee alituwai huyu, hii ndio kifaa. Afu yeye anamwacha, anakutembea na watu wa ajabu. Dhambi inaondoa ufahamu.
Dhambi ikiondoa ufahamu, huoni uzuri wa mume wako. Unatamani huyu mume wako msomi, anakutunza, anakupa kila kitu, lakini bado mtu anamwacha mumewe, anaenda kutembea na mtu wa ajabu, kwa sababu dhambi inaondoa ufahamu. Nyie mnamshangaa na yeye anawashangaa. Ndio maana hata hivi nahubiri hapa, kuna watu wananishangaa. Saha, kwa hiyo ina maana wewe ndio hufanyi kabisa. Kwa hiyo ina maana wewe umemtegemea mke wako kabisa. It is possible. Kwa hiyo kuna watu analemewa na dhambi mpaka anafika mahali ana generalize. Anasema unafikiri kuna aliyebaki? Tumebaki, umebaki wewe kwenye dhambi. Usijifariji. Kuna watu wamekosa uchawi. Mchawi ni wewe. Wengine tunategemea nguvu za Mungu aliye juu. Amen. Umenielewa mpaka hapo? Umenielewa madhara ya dhambi? Umeyaelewa? Utamwomba Mungu akusaidie uondokane na hayo. Kama ulikuwa unafanya mambo hayo, hebu fika mahali Mungu amenituma kama nabii nikutabirie maisha yako. Ndio maana kuna vitu ninaongea hapa utafikiri mtu amenisimulia. Unashtuka na kushtuka. Hey, amejuaje mambo yangu? Hey, amejuaje mambo yangu? Mungu aonaye sirini ndiye anayetupa ujumbe wa kusema na watu. Hatuongei vitu kwa sababu tumeongea. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali. Unajua mimi nimeanza kuhubiri nikiwa mdogo mdogo hivi. Ni tena nilikuwa mwembamba. Haka kamwili angalau ndo kameongezeka napokelewa kidogo. Zamani nilikuwa nakataliwa kabisa. Wanaita mhubiri hawamjui, nafika pale wanasema tunasubiri mhubiri, nasema ndio mimi, wanasema hapana, sisi kuna mhubiri wetu anatoka Mbeya. Nasema mimi ndio Daniel Mgogo, anasema hey, hey, vibaka nao. Wananiacha stendi, wanarudi wanasema mhubiri hajafika. Wanapiga simu wanasema mbona amekuja na basi fulani? Yukoje? Nasema yuko. Atakuwa ni yule tumemwacha stendi. Siku moja nimeenda kuhubiri mahali, wakanikataa live. Wakasema mkutano ni mkubwa, huwezi kuhubiri wewe. Nikasema haina shida, tafuteni mwingine. Wakamuita mchungaji aliyetakiwa afungue mkutano. Wakasema hubiri maliza, tutafute mhubiri wako tosheleza na mkutano. Mchungaji na yeye hakuandaliwa, akahubiri dakika 5, mahubiri yameisha. Akaona kwa kukimbilia hamna, akasema mimi sio mhubiri, mhubiri yupo kutoka Mbeya, njoo kijana. Nilihubiri kwa hasira siku ile, sio ya Roho Mtakatifu, ya kwangu. Nilihubiri siku ile, sijawahi kuhubiri. Waliokoka karibia robo tatu ya mkutano. Unajua kilichofanyika? Wale wote timu ya maandalizi walikimbia jukwaa wote. Kwenye lile gari lililotupeleka uwanjani wakaniachia peke yangu. Wakamwambia dereva, utakuwa unapeleka hotelini unarudisha, hatutaki kumuona. Dharau tulizoonyesha hazifanani na kitu anachokifanya. Kwa hiyo ibidi muombe Mungu anipe kamwili kidogo ndio angalau sasa niko vizuri. Kwa siku moja wakati nahubiri, nimemaliza kushuka, mtu mmoja akaja akanikaba. Akasema, dogo, kwa nini tunavunjia na heshima? Nikasema tunavunjia naje? Akasema, yani wewe uliona kuniita pembeni uniambie mambo yangu, ukaona haifai mpaka upande kwa pulpit, mpaka upande jukwani ndo uniseme. Nikamuuliza, blaza, unanifahamu? Akasema, ah, sijawahi kukuona. Nikasema sasa mbona una? Akasema, ah, sasa umesema mengine nimefanya jana. Sasa kama ulikuwa huyajui, umeyajuaje? Umeeleza vile vile. Umesema kuna wanaume wajinga wanapiga wake zao. Mimi nimempiga kweli kwa sababu alikuwa amekosea. Ungeniuliza kwa nini nilimpiga. Nikamwambia Roho Mtakatifu aliona matatizo yako. Alafu nimalize kwa kusema, ukiona ujumbe unateremka namna hii, Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mbingu. Mungu hataki upotee. Mungu kuna neema kubwa iliyo mbele yako, anataka uifikie. Kwa sababu kuna watu hapa, mchungaji, mimi sio prophet, lakini I can prophesy to them kwamba kuna watu wengine mnaenda kuinuka viwango ambavyo si vya kawaida, lakini kama utaendekeza dhambi hutafaidi matunda ya kiwango chako, hutafaidi matunda ya hiyo utakayofikia. Kuna watu mnaenda kuwa na vyeo vikubwa serikalini, kuna watu mnaenda kumiliki maduka makubwa, mnaenda kuwa na makampuni makubwa, mnaenda kuwa na vitu vikubwa, lakini kitakacho maintain status yako ni maisha ya utakatifu, ndio yatakufanya Ufaidi matunda ambayo Mungu ameyaweka kwako.